Hospitali ya Taifa Muhimbili. Asante. Tumekutana asubuhi hii ili tuweze kutoa taarifa rasmi kutokana na tukio la huzuni kidogo ambalo limetufika hapa hospitalini. Nafikiri wote mnafahamu kwamba siku ya Ijumaa tulipokea wale watoto mapacha wawili ambao walikuwa wametenganishwa kule nchini Saudi Arabia. Tuliwapokea tukawa nao hapa hospitalini, lakini kwa masikitiko makubwa tunapenda kutoa taarifa kwamba mtoto mmoja kati ya wale wawili amefariki jana usiku. Nafikiri toka walivyorudi ile Ijumaa, mmoja alikuwa ana afya nzuri zaidi, lakini mwingine alikuwa afya yake ilikuwa si nzuri sana. Kwa hiyo tulivyopokea hapa, tumeendelea kumwangalia huyo mmoja, lakini kama nilivyosema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo mmoja tumempoteza jana usiku. Nafikiri zaidi ya kuelezea nimkaribishe Dr. Ngiloyo ambaye ni mtaalamu zaidi ili aweze kuzungumzia swala hili. Karibu.
Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi kuhusu swala la watoto waliotoka Saudia. Kwa wale waliokuwepo airport, nadhani mliweza pia kuona kwamba mmoja alikuwa kama amelala throughout, wakati ule mwingine mara analia anafanyaje, lakini yule mwenzie alikuwa kimya. Kwa hiyo baada ya kutoka airport tulikuja nao mpaka Muhimbili, tukaanza kuwafanyia normal check up, lakini pia wakati tunajaribu kuangalia shida ni nini, akaanza kutapika. Na baadaye pia mama na yule ofisa wa balozi waliokuwa wameongozana nao wakatuambia kweli huyu alikuwa anatapika tangu kwenye ndege. Pia akaanza kupandisha homa. Kwa hiyo ilibidi tuanze vipimo sasa kujua sababu za kutapika na sababu za homa, na pia kumpa matibabu, kwa sababu mtoto anapotapika ina maana kwamba hawezi kula, anapoteza maji, anapoteza madini mwilini. Kwa hiyo tulianza kumwekea drip kwa ajili ya ku replace maji na pia kumfanyia vipimo kuchunguza kwa nini anatapika. Mwanzoni tulihisi kwamba labda ni stress ya safari na inawezekana kwamba amepata infection, lakini kutapika kule kulivyozidi na vipimo baadaye vikaonyesha kwamba kulikuwa na itilafu kidogo kwenye utumbo wake kama ulikuwa umejifunga. Na wakati huo huo pia kwa sababu ya kutapika sana alikuwa amepoteza madini mengi mwilini. Kwa hiyo tuliendelea kumfanyia tiba ya kurudisha madini yaliyokuwa yamepotea na maji yaliyokuwa yamepungua mwilini, mpaka hatimaye jana asubuhi ikabidi tumrudishe theater kwa ajili ya kurekebisha utumbo ule uliokuwa umeonekana kwamba umejifunga. Na baada ya kutoka theater, kwa sababu hata mpaka tunampeleka theater bado hali yake ilikuwa ni mbaya, na kwa sababu ya kutapika muda mrefu, unajua mtoto mdogo akitapika matapishi yanatoka kwa wingi, pia mengine yalikuwa yameingia katika njia ya hewa. Kwa hiyo tulimpeleka theater tukijua kwamba kuna tahadhari kubwa ya shida hiyo. Baada ya hapo tulitoka theater salama, lakini hata akiwa ICU tulianza kuona kwamba pamoja na kwamba alikuwa anasaidiwa kupumua na mashine, lakini upokeaji wake wa hewa safi ya oxygen ulikuwa si mzuri, kwa sababu tunapopima na mashine tunaweza kuona kwamba kwenye damu kiwango cha oxygen kinachotakiwa kinakuwa si kizuri. Madaktari wa ICU kwa kweli waliendelea kujitahidi usiku mzima kuhangaika naye, lakini baadaye hali haikuwezekana, tukawa tumempoteza mtoto. Ni kwa masikitiko makubwa kwa kweli, kila mmoja Hili jambo limetugusa sana. Hivyo tuliona kwa kuwa tuliwakaribisha kumpokea, pia ni vema tuweze kuwapa taarifa hizi. Kwa yule mwingine hali yake bado inaendelea vizuri na mpaka sasa hivi hajawa na tatizo lolote. Hawa watoto kama wangekuwa hawana shida, tulikuwa tumeplan wangeondoka tarehe 6 kwenda nyumbani kwao Bukoba. Lakini sasa kwa sababu huyu mmoja alionekana ana tatizo, tulikuwa tumejaribu kufanya kubadilisha hiyo safari mpaka tuone hali yake inakuwa vizuri. Sasa kwa sababu imeshatokea shida kubwa na mama mzazi angependa kwenda kumzika mwanaye nyumbani, tumeona sasa tubadilishe ile safari iweze pia kuwa ya mapema zaidi. Kwa hiyo tunategemea kesho kutwa wataondoka kuelekea Bukoba kwa ajili ya pia mazishi ya mtoto mmoja aliyefariki.
Balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Malik. Dr. Chris, karibu na wataalamu tutawapa nafasi kuzungumza na ninyi. Dakika chache.